Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji kutoka kona zote za ulimwengu. Karibuni tena katika masaa mengine mazuri, masaa ya jioni ya saa 11 katika siku nyingine hii tena ambapo Mungu ameruhusu tuweze kujifunza maandiko matakatifu. Karibuni katika somo la 220, somo namba 220 linalosema patakatifu na kutakaswa kwake. Hii ni sehemu ya 9. Tunaendelea pale tulipoishia jana sehemu ya 8, leo tuko sehemu ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni sana kutoka Rwanda, kutoka Kenya, kutoka Burundi na wote mlioko hapa Tanzania, karibuni sana kwa namna ya pekee. Niwakaribishe leo, mko nami Mwinjilisti Kadebuye, mko naye Mchungaji Paulo. Sisi sote kwa pamoja tutakuwa nawe mwanzo hadi mwisho wa somo hili, tukichunguza kwa namna gani mioyo yetu ambayo ni patakatifu pa Mungu panaweza kutakaswa ili Mungu haweze kukaa, maana Mungu hakai mahali palipo pachafu. Basi kwa kusema hayo, nimkaribishe Mchungaji Paulo awasalimie. Baada ya hapo tutaomba, na baada ya kuomba tutakwenda moja kwa moja katika somo letu. Mchungaji Paulo, karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Amina.
Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa hii Baba, tuko mbele yako. Tunakuomba Baba, utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kuishi maisha ya Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 204 lenye kichwa kinachosema patakatifu na kutakaswa kwake, na hili ni somo namba 9 au sehemu ya 9.
9. Naam.
Naomba unisomee fungu la maandiko.
Naam, fungu la maandiko ni lile lile lililozoeleka tangia namba 1 katika mfululizo wa patakatifu na kutakaswa kwake mpaka hii namba 9 ambayo ni Danieli 8:14. Nayo inasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Asante. Utangulizi. Kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Hii siyo hema kuu au hekalu, mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake. Atakutana nao mioyoni mwao, sio hayo majengo.
No.
Kulingana na Agano la Kale, sheria ilikuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na hapo ndipo utukufu wa Shekina ulipovinjari juu ya kiti cha rehema. Katika Agano Jipya, Mungu hakai tena katika hema iliyofanywa kwa mikono, bali yeye na tabia yake safi ya upendo iliyo chanzo cha sheria atakaa mioyoni mwa watu wake.
Amina.
Anaahidi kuja na kufanya makao kwetu. Lakini Mungu hawezi kuishi katika hekalu lililonajisiwa, hekalu ambamo dhambi imerekodiwa. Hekalu hili lazima litakaswe. Yaani patakatifu lazima patakaswe.
Amina.
Na vitu vinavyopatakasa ni matumizi ya damu ya kafara ya milele. Katika hali ya mkazo, hema ya Mungu ambamo ataishi baada ya harusi ya mwana kondoo ni watakatifu 144,000. Hawa ni nguzo katika hekalu hilo jipya. Ufunuo 3:10 hadi 12. Wote hawa huishi baada ya rehema kukoma. Panorama of Truth Volume 2 kurasa wa 96.
Amina.
Yaani kusudi la Mungu huyu mwanadamu akome kutenda dhambi.
Dhambi. Amina.
Unanielewa jamani? Ili moyo wake uwe kao la nani? La Mungu. Na inabidi ili kukoma kutenda dhambi uwe na maarifa makubwa sana ya Mungu, umjue Mungu ndani na nje, pamoja na kafara aliyoitoa, upendo wake kwetu. Hapo ndio utakoma kutenda nini? Dhambi. Tunaanza na sehemu ya 20. Njia yako iko katika patakatifu.
Amina.
Nisomee Zaburi 77 mstari wa 13.
Ee Mungu, njia yako i katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama wewe, kama Mungu?
Je, kuna mahali patakatifu halisi mbinguni panapofanana na patakatifu pa kidunia Musa alipojenga pamoja na vyombo vilivyolingana na kila kitu katika patakatifu pa Musa? Sitasema hakuna, lakini tunapaswa kufahamu swali kwa kuzingatia ukweli wa utakaso wa patakatifu. Yaani, ni patakatifu gani Mungu anajishughulisha zaidi na utakaso? Hiyo nitakiwa liwe swali.
Amina.
Hilo lilijibiwa katika sehemu za awali za utafiti huu. Patakatifu mbinguni, bwana, kuna patakatifu huko mbinguni panahitaji kutakaswa?
Hapana.
Vivyo hivyo kuna patakatifu pa mbinguni kwa namna fulani iliyochafuliwa na kumbukumbu kwamba Yesu anafanya kazi ya kusafisha, si ndio jamani?
Uchafu.
Yaani nimesema huko mbinguni kuna nini? Kuna vitabu vya kumbukumbu. Ni jinsi gani vitatakaswa, vitasafishwa? Lakini mwanadamu ndio mlengwa, si ndio? Ye ni balozi, si unakuta Yesu ye ni balozi kule kwa Mungu.
Naam.
Lakini roho wake anatenda kazi hapa duniani. Maana raia anayotakiwa kuwahudumia wako hapa duniani. Je, yuko anajishughulisha kufuta rekodi mbinguni? Anafanya nini? Tunaweza kuuliza maneno, njia yako e Mungu ii katika patakatifu. Njia yako ya nini? Njia mara nyingi ni kama mapito tunaposafiri. Inaweza pia kuwa namna ya kufanya jambo fulani. Unasikia kwa jamani?
Naam.
Kuna wimbo maarufu sawa? Nilifanya njia yangu na Frank Sinatra. Inaweza kumaanisha kitu kama njia ya Mungu kushughulikia tatizo la dhambi. Patakatifu pa mfumo huu wa kidunia paliundwa kama chombo cha kufundishia, Tungesema object lesson, si ndio? Au nini? Teaching aid. Sawa na ilivyowekwa katika sehemu ya tatu ya mfululizo huu, na ilihusiana sana na mwelekeo wa dhambi unaoeleweka kwa njia ifaayo katika kutatua mielekeo yenye dhambi katika mioyo na akili za watu. Kusudi ni kushughulikia nini? Dhambi. Sasa nisikilize hapo. Zaburi 77 mstari wa 13. Tafsiri yangu hebu nisomee nasemaje hapo.
Njia yako e Mungu ya kushughulika na tatizo la dhambi katika mioyo na akili za watu wako imeoneshwa katika patakatifu.
Yesu hafuti rekodi za dhambi katika vitabu vya mbinguni. Hafichi ushahidi eti kufuta tu. Je, mbinguni kuna madhabahu ya kafara? Eti kuna madhabahu ya kafara?
Hakuna.
Nilishawahi kuletea kwamba na huko makondoo yanachinjwa.
Hakuna.
Hapa duniani makondoo yanachinjwa. Na ile fungu linalosema kwamba mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana yake ni nini bwana?
Ni kujitoa kwa Yesu.
Siku tuliongea kwamba katika ile agano la milele kwamba aliingia mara moja, mara ya pili, mara ya tatu akatoka amekuwa nini?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Namna gani sasa? Hiyo ndiyo kafara ilifanyika hivyo ya kwanza.
Amina.
Sasa lakini sio kuchinja haya makondoo. Alichinjwaje tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu? Tutakapofika mbinguni, niliwaambia kwamba shahidi wetu atakayetuambia ni nani?
Musa na Eliya.
Tutamkuta Musa na Eliya, maana walikuwa kule kama nini? Mashahidi wa kushuhudia hiyo kafara. Anasema, je, mbinguni kuna madhabahu ya kafara? Hapana. Kungekuwa hakuna kifo mbinguni. Kimsingi madhabahu ya kafara ya mfumo wa mbinguni ilikuwa msalaba wa Kalvari. Hapo ndipo kafara ilipotokea katika mfumo wa mbinguni au njia ya mbinguni ya kushughulikia tatizo la dhambi. Kafara hiyo ilikuwa ya kutuwezesha kupokea au kukubali msamaha. Yohana aliona vinara vya taa ambavyo aliambiwa vinawakilisha makanisa, Ufunuo 1:20. Kwa kawaida vinafikiriwa kuwa katika patakatifu, lakini haisemi hivyo. Je, patakatifu pa Musa palikuwa na vinara vilivyowakilisha vinara vya taa mbinguni ambavyo viliwakilisha makanisa? Sidhani kama kuna ishara za viashiria. Ishara daima zinaonesha ukweli. Kitu kile kile kinaweza kusemwa kwa meza ya mikate ya uonyesho, sawa? Mikate ya uonyesho kiuhalisia humaanisha mikate ya nyuso au mikate ya maonyesho. Je, kuna meza katika patakatifu pa mbinguni yenye mirundo miwili ya mikate ya uonyesho inayowakilisha Baba na Mwana wake? Je, ingehitajika wakati wapo kwa dhahiri? Maana wako pale, kuna hitaji, kuna hii mikate. Hii mikate ilikuwa inatuonyesha kwamba yeye ndiyo mkate ulioshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Je, kuna madhabahu ya uvumba katika patakatifu pa mbinguni ambapo sala hupanda hadi mbinguni? Hapana. Ikiwa kuna madhabahu sawa huko, tayari iko mbinguni. Sanduku la agano sawa, pamoja na mbao zake zenye vinyweleo, laweza kuwakilisha ukosefu wetu wa kibinadamu wa kumwelewa yeye, ambao hufunikwa kwa dhahabu tunapopata ufahamu kamili zaidi wa yeye na tabia yake. Mmenisikia huko jamani? Hebu naomba, nasikia? Ukae ukitafakari na jiandae kunisomea Waebrania 4 mstari wa 16 nitakapomaliza hii sehemu. Anasema njia yako ndiyo njia yake aliyoiweka ili tupate ufahamu sahihi zaidi wa tabia yake, ili kwamba tuweze kumwamini yeye kikamilifu vya kutosha kufikia hali ya upatanisho naye. Ni patakatifu gani panatakaswa? Utafiti huu umeonyesha kuwa patakatifu pa kutakaswa ni moyo wa mwanadamu. Unapaswa kutakaswa dhambi. Mtu anapoanguka dhambini, hakika ni wakati wa hitaji. Tunaambiwa tuje kwenye kiti cha rehema ambapo tunaweza kufanya kwa maombi. Nisomee Waebrania 4:16 hapo.
Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa majaribu, wakati wa mahitaji.
Wakati wa mahitaji.
Naam.
Na kuhani wetu mkuu anaweza kufanya nini katika kujibu? Miongoni mwa maneno mengine anaweza kutupa uhakikisho wa msamaha. Nasikia? Kutuchochea kurekebisha mambo au kutukumbusha upendo wake mkuu kwetu. Hilo linatekelezwa wapi? Katika akili zetu. Kwa hiyo anahudumu wapi? Wakati yeye yuko mbinguni kiuhalisia au kimwili, matokeo ya manufaa ya huduma yake hutokea duniani katika patakatifu pa mawazo yetu. Umenielewa Bwana Sinda? Yuko huko lakini mabadiliko yanatokea wapi? Bwana, kwa mfano mtu anapoambia kwamba uache uzinzi anaacha kuzini, matokeo tunayaona wapi?
Kwenye mioyo yetu.
Mbinguni hapo au duniani?
Tunayaona duniani.
Kinachogeuza mtu huyu mzinzi anayependa kuzini mpaka aache ni nini?
Ni Yesu mwenyewe kwa njia ya Roho wake Mtakatifu.
Yaani patakatifu au hema takatifu mbingu inajishughulisha nayo zaidi. Nasikia? Yaani patakatifu au mioyo yetu mbingu inajishughulisha nayo zaidi.
Zaidi.
Na pale tutakapoacha kutenda dhambi duniani, ndiyo kazi ya ukombozi itakuwa imefanya nini? Imekamilika. Ni kitu kama mtu anaweza kuwa balozi wa Canada, sawa? Katika nchi ya kigeni, si ndio? Lakini hiyo haimaanishi kuwa anahudumu Canada. Eti balozi wa Tanzania aliyeko Japani anahudumu wapi?
Anahudumu Tanzania.
Anahudumu Tanzania?
Anahudumu Japani.
Bana, mbona
Anahudumu Japani kwa niaba ya
balozi wa Tanzania aliyeko Japani anahudumu wapi?
Japani kwa niaba ya Tanzania.
Ehe.
Amina.
Kwa anahudumia watu gani?
Wa Tanzania.
Wa Tanzania, si ndio? Wako wapi wa Tanzania?
Wapo Japani.
Wako Japani. Walioko Japani anawaunganisha walioko na hapa anafanya nini?
Anawaunganisha.
Ehe.
Sawa.
Kusaini mikataba yote na nini, yeye ndiye anahusika, si ndio? Kwa hiyo Yesu ni balozi wetu, yuko wapi?
Naam.
Kwa Mungu pale.
Mbinguni.
Anahudumu kwa niaba yetu, si ndio? Lakini walengwa wa hizi huduma ni watu gani? Ni wanadamu. Kwa hiyo siseme kwamba patakatifu pa huko mbinguni patatakaswa. Huko ni rekodi tu zinatakiwa majina yale yafutwe, lakini mwanadamu pindi akikoma kutenda dhambi, ndio rekodi za huko zinafanya nini? Zinafutwa.
Amina.
Ni kitu kama mtu anaweza kuwa balozi wa Canada katika nchi ya kigeni, lakini hiyo haimaanishi kuwa anahudumu Canada. Badala yake, huduma wakati inafanywa kwa niaba ya Canada, inafanywa nje ya Canada.
Naam.
Kristo anasihi. Kristo anayesihi damu yake mbele za Baba, kama inavyosema mara nyingi, anaelezea mahali alipo, yani eneo lake halisi, huku akifanya kazi yake ya maombezi si kwa ambaye maombi yanaelekezwa kwake. Hatupasi kufikiri kwamba Kristo anajaribu kumshawishi Baba yake kufanya jambo fulani. Mungu hajagawanyika. Kisha ikiwa Yesu yuko katika patakatifu pa mbinguni akiomba mbele za Mungu, anasihi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wewe na mimi. Yesu anabisha hodi kwenye mlango wa mioyo yetu akitusihi kutumruhusu aponye na kuturudisha kwenye haki. Nisomee hiyo
Naam.
katika Ufunuo 3.
Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo 3:20.
Kwa nini Kristo yuko nje anabisha hodi? Kwa sababu yeye huanzia nje, eh? Watu wengi wana tabia nzuri, lakini Ibilisi bado ana ushawishi mkubwa katika maisha yao na wanahitaji kuitikia kwa Mwokozi na kukubali msaada wake. Mungu hatumii nguvu. Upendo hauwezi kamwe kupatikana kwa nguvu, eh?
Amina.
Can you win love by force?
No.
Bana, ngoja. Wewe na mke wako nani mwenye manguvu?
Mimi hapa.
Wewe hapo si ndio mwenye manguvu, unaweza kumdunda mangumi. Ehe. Unanisikiza kwa makini?
Tuko pamoja.
Ehe. Ukimtaka mke wako unafanyaje? Unambembeleza. He, mke wangu nakupenda. Si ni wewe tu. Eh? Ulishaona ile jemadari Field Marshal? Ukienda kwa mwanamke kwa manguvu akisema isha huko na mabunduki yako. Yaani ule upendo haunogi mpaka umebembeleza, mpaka akupe ridhaa kwamba okay. Ndio maana huwa naambia watu hata Mungu mwenyewe huwa ananibembeleza. Wewe ndio uje unilazimishe. Yaani upendo haupatikani kwa lazima. Upendo ni kwa kubembeleza. Kwa hiyo Mungu anatubembeleza, mwanangu, nipo moyo wako, nataka kuingia kwako, unaweza ukaniruhusu? Mpaka useme ndio. Nakuruhusu kwa sababu nimeona manufaa, basi tunakuwa marafiki. Lazima tumwalike msafishaji wa mbinguni ndani.
Amina.
Nasikia? Je, inatosha kumfungulia Kristo mlango? Hapana. Hatumruhusu tu aingie. Hiyo inaweza kumaanisha kujisalimisha chini ya shinikizo. Eh? Mpokee Yesu. Mpaka unibembeleze. Nimpokeeje kwa lazima? Unanishinikiza. Badala yake tunamwalika aingie. Inatenda kazi kwa upande wetu, sio kwa kunyamaza. Nasikia jamani? Hebu nisomee Mathayo 12:43 hadi 45.
Anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu. Anasema
Imefagiwa.
imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Mnasikia jamani? Yaani ukisha mtoa pepo, Yesu ndiye akae ndani. Soma vitabu vya roho ya unabii na Biblia ili shetani akija akute nini? Si anakuta patupu. Mtu huyo hakumwalika Mwokozi ndani ya nyumba yake au haingefafanuliwa kuwa tupu. Hatuna budi kumkaribisha ndani. Yeye ni muungwana, hataingia tu ndani ya nyumba hata mlango ukiwa wazi, bali atasubiri kukaribishwa. Isha eti siwa mnakuja kwenye mlango wangu wa ofisi, hodi unagonga, kwa nini huingii? Yaani ustaarabu, hodi sio hodi mpaka ndani, hodi mpaka aseme karibu, ndio nafanya nini? Sijui kama mnanielewa. Hodi hata kwa mke wako ukienda, si unasema hodi au eti hodi mpaka ndani? Haya, anasema Kristo huja ndani ya moyo, sio kwa sababu hauko na dhambi, bali ili kuuweka huru kutoka dhambini. Ni lazima akaribishwe ndani ili aweze kuifanya kazi hiyo. Masomo kutoka patakatifu, sawa? Hebu tuangalie zaidi baadhi ya vipengele vya patakatifu. Labda itasaidia kufahamu mchakato wa utakaso wa patakatifu petu, kama vile unabii unavyoweza kuwa na matumizi mengi. Kwa mfano, mafundisho ya Mathayo 24 ya anguko la Yerusalemu mwaka 70 BK na mwisho wa dunia. Yaani patakatifu na kutakaswa kwake kunaweza kufundisha mambo machache tofauti. Kwa mfano, Kadebuye, una habari hii Biblia fungu moja tukiwekwa hapo watu 200, kila mmoja anali approach kutoka engo mbalimbali. Una habari hiyo?
Ni kweli, habari hiyo ninayo.
Yaani ninyi msije mkadhani eti hili fungu, kwa mfano, unakumbuka lile fungu kwamba katikati ya juma Masia atakatiliwa mbali, si ndio? Ulielewa nini? Kwamba ndio Yesu angechinjwa, si ndio? Angeanguka msalabani. Ndipo kuambia kwamba katikati ya juma la nini la uumbaji Kristo alifanya nini? Alikatiliwa mbali huko mbinguni, yaani kwamba alitenganishwa. Ungenielewa vizuri. Kwa hiyo mafungu mengi, hata huu nabii unaweza ukasema na ujua unabii wote.
Hapana.
Mwambia umejua, labda anasema fungu hata yeye nijua hata anasema hata asilimia 1 hatuijui. Huyu aliyeandika Biblia ndiye anajua kwamba hii Biblia unaweza ukaikuta hata huko mbinguni fungu ambalo hukulijua likaitwa katika design 100. Kama ilivyojadiliwa hapo juu na katika sehemu za awali za somo hili, inahusiana na uelewa wetu wa tabia ya Mungu na hatua tunazoweza kuchukua katika kushughulika na dhambi. Inaweza pia kufahamika kama ilivyoelezwa awali kama kiolezo cha maombi. Yaani, unapojua huduma ya patakatifu vizuri zaidi, unapojua uungu na kafara, ndiyo yani yanakuwa maombi yako kwamba Mungu, niwaambia siku moja kwamba nabii alikuwa tayari kufanya nini? Kufa kuliko kutenda. Yaani unakuwa umeadvance, umepanda kipimo na kujua mambo matakatifu kiasi kwamba unasema ole wangu mimi nisipookolewa. Ikiwa njia ya kwenda kwa Mungu iko katika patakatifu na maombi ni njia ya kuunganishwa naye, inaleta maana kwamba kunaweza kuwa na uhusiano kati ya hayo mawili. Imeonekana kuwa muhimu kwangu katika maisha yangu ya maombi. Kwa kuongezea, patakatifu panaonyesha akili ya mwanadamu na sehemu zake mbili, yaani akili ya ufahamu na akili ndogo. Nilisema nini? Conscious and subconscious, si ndio? Unakumbuka?
Naam.
Hapa inapokea, huku inafanya nini?
Ninahifadhi.
Inahifadhi. Yakisha hifadhiwa mengi yakawa mazoea, kuyabadilisha tena sio rahisi. Kwa hiyo yale mazoea mabaya yaliyoko hapa yanaweza kubadilishwa na nani? Na uwepo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Lakini kwa nguvu za mwanadamu ni hakuna. Kwa kuongezea, patakatifu panaonekana akili ya mwanadamu na sehemu zake mbili, akili ya ufahamu na akili ndogo. Katika ngazi ya ndani kabisa, watu wengi humwogopa Mungu, si ndio? Watu wengi wanaona Mungu ni nani? Ni RPC yule anayetembea na mabunduki, ukileta fyoko fyoko na kunyuka na kuweka ndani, si ndio? Sio hivyo alivyo Mungu. Mnanielewa jamani? Sio hivyo alivyo.
Tuko pamoja. Mungu.
Adhabu. Mtindo wa kisheria umekita mizizi katika jamii. Unasikia? Umekita mizizi katika jamii yetu kiasi kwamba tunapokosea tunafikiri hata bila kujua Mungu atanipatiliza kwa hilo, si ndio?
Jamii.
Wewe bana, ulishawahi kutenda dhambi? Hey, leo naogopa kwamba nikienda barabarani si ajabu Mungu ataruhusu gari lifanye nini? Linibamize. Unakuwa uangalifu. Hapana. Yaani tena siku hiyo ukiwa umetenda dhambi unaweza ukaenda barabarani gari ikacha kugonga akakukwepa akaenda kuanguka huko shimoni. Sasa kama ameanguka shimoni kwa kunikwepa mimi niye na dhambi, nini kulikoni? Mungu sio kwamba ameshika rungu la kupiga au moto wa kuchoma watu. Hiyo ni tabia chafu ambayo imeletwa na wanathiolojia ambao wamepotoka. Hakika mara nyingi hufikiriwa kwamba inampasa kuadhibu dhambi ili kuwa Mungu mwenye haki. Lakini je, hiyo ndiyo maana ya uadilifu wa Biblia? Tathmini yetu ya thamani yetu kwake inategemea utendaji wetu au ukosefu wake. Ndiyo, Mungu ananipenda, yaani ikiwa mimi ni mwema, jambo ambalo mimi sio kila wakati, na bila shaka yeye anajua kama nimekuwa mbaya au mzuri. Huko ni kumfanya kuwa chini ya upendo kuliko vile alivyo. Yaani mimi si ni mdhambi, wewe una jema lolote ndani yako, lakini Mungu anakupenda kama, na kadri mtu anavyokuwa mdhambi zaidi ndivyo Mungu anampenda zaidi. Je, kweli tunafikiri bila kujua kwamba Mungu atanipatiliza kwa hilo? Ungejuaje kama utafanya au la? Ni chini ya fahamu. Dhamira yako ndogo huchakata ingizo zote zinazoingia humo, yani sehemu ya 13 ya mfululizo huu. Yani hapa, si unaona hapa? Inaingia sawa? Conscious mind, ubongo wa nini? Wa mbele au kwenye madhabahu, si ndio? Alafu huku nyuma akili iliyofichika subconscious, ambayo tulisema ni asilimia ngapi? Asilimia 90 hata na zaidi, ndiyo inayochakata hayo mambo na kuyahifadhi. Ikiwa fahamu yako ndogo, unasikia? Ikiwa fahamu yako ndogo imekuwa na mchango kwamba Mungu lazima aadhibu kwa njia fulani kwa kila dhambi, na sote tumekuwa na hiyo na ni nyingi, basi itasajili hilo, na hata kama hutafanya muunganisho kwa uangalifu, fahamu yako ndogo ya akili itafanya na itakuletea msongo wa mawazo. Tunahitaji kupata mawazo mapya, programu mpya, ufahamu mpya wa Mungu mle ndani. Kisha ufahamu wetu, akili iliyofichika, utakuwa na habari sahihi na unaweza kulisha mawazo sahihi katika akili zetu za ufahamu. Naomba nisomee Zaburi 16 mstari wa 7.
Anasema, nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
Shetani ndiye mshtaki, si ndio? Jambo jingine tunalopaswa kushughulika nalo katika mioyo au akili zetu, yani au patakatifu, ni shutuma za shetani. Hebu naomba unisomee hiyo katika Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee e Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyu akajibu akamwambia, nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
Shetani ndiye mshtaki, si ndio? Jambo jingine tunalopaswa kushughulika nalo katika mioyo au akili zetu, yani au patakatifu, ni shutuma za shetani. Hebu naomba unisomee hiyo katika Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Anasema, Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, e Shetani. Naam,
Aliyechagua.
Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyu akajibu akamwambia, akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Akawaambia.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami
Nitakuvika.
nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na
Wampige.
wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Zekaria 3:1-5. Sawa? Nisomee kwa nguvu tena Ufunuo 12:10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Haya. Hukumu mara nyingi huoneshwa kama eneo la chumba cha mahakama ambapo shetani anatushtaki huko, huku Yesu akisimama kando yetu ili kututetea mbele ya Baba yake mwamuzi. Ulishafika mahakamani?
Bado.
Uje wewe unaenda huko bwana, sio unakaa kusoma vitabu eti hukumu hukumu. Nenda mahakamani ukaone kielelezo chake. Kuna kama kiboksi sawa, unaita kizimba, si ndio? Ehe, kizimba si ndio pale unaposhtakiwa?
Sawa, anaposimama mshtakiwa.
Mshtakiwa na prosecutor yule anayekushtaki yuko hapo.
Sawa. Sawa.
Hivi na hivi, unaitwa ushahidi. Nasema, lakini angalia ni nani shetani anawashtaki. Yaani aliwashtaki. Ifuatayo imechukuliwa kutoka kwa wasilisho la Tim Jennings. Sawa?
Yes.
Hebu naomba unisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema hivi: je, Mungu anasikiliza anachosema shetani? Je, Mungu anachanganyikiwa na mabishano ya shetani na kumhitaji Yesu pale apate kuwasilisha ukweli ili kuupata sahihi? Je, Mungu anamwambia Yesu, ewe ewa, asante mwana, karibu niamini kile shetani alichokuwa anasema.
Ewa.
Kama usingekuja hapa kuwasilisha ukweli, nisingeweza kujua. Ni nani anayechanganyikiwa na mabishano, madai na uongo wa shetani? Ambaye humsikiliza shetani na kukata tamaa mwenyewe na kukata tamaa, mwenye hatia, kushindwa na aibu, kama wale wanaofikiri kuwa wako nje ya wokovu, zaidi ya kuponywa, ni wenye dhambi sana, ni wakutisha sana kwa Mungu kuwapenda na kwa Mungu kuwaokoa wanadamu.
Mwenye hatia.
Anasema sisi ndio ambao shetani anawatuhumu. Kwa hiyo inaonekana kwamba shetani anajaribu kuwa na njia yake katika patakatifu petu pia. Ni kweli kama wengine
Walivyoita vita kwa ajili ya akili, the battle for the mind, si ndio?
walivyoita vita kwa ajili ya akili.
Yani the battle for the mind, hata hii Armagedonia ni the battle for the Yani wanataka wakupeleke motoni.
Mind.
Uovu nje, yani wote kabisa, si ndio? Utakaso wa patakatifu petu lazima uwe mchakato wa kufahamu Sio kwamba tunatakaswa pasipo kujua. Anasema Bwana hatazichukua dhambi zetu, yani mielekeo ya dhambi bila idhini yetu, mpaka uridhie kuiacha dhambi. Watu wa Mungu lazima waamue kama wangependelea dhambi zao au Kristo. Bwana atachunguza na kutuletea dhambi ambazo hatukuwahi kuzifikiria hapo awali. Hiyo inaonyesha tu kwamba anashuka hadi vilindini na atafikia mwishowe. Hawezi kuweka muhuri msisitizo wa tabia yake kamilifu juu yetu mpaka aione hapo, na kwa hiyo hana budi, mnasikia, kuchimba hadi mahali penye kina sana ambapo hatujawahi kuota, kwa sababu hatuwezi kufahamu mioyo yetu. Tunahitaji kujua kile Bwana anachofanya. Ikiwa atatuondolea dhambi bila sisi kujua, haitakufaa kitu. Nasikia Bwana Kadebuye? Yaani ajue kwamba moyoni umedhamiria kuiacha nini? Dhambi, na dhambi zote. Unaona watu wanavyoungama. Mtu kaiba 10,000, si ndio? Alafu anakuja Kadebuye, tusamehane tu, maana wote ni wenye dhambi, tunaenda mbinguni. Hiyo ni msamaha au ni uongo?
Huo ni uongo.
Anasema kama angefanya hivyo tungekuwa mashine. Ni lazima ajaribu rehani zetu ili uasi wetu usio na fahamu uweze kusafishwa. Alonzo T. Jones, mahubiri ya mwaka 1893. Maana yake ni kwamba naomba Mungu nisamehe, nilizini na Mwajuma mara 5, nikazini na nani? Na Salome mara 3, nikaibia benki milioni 30, hata hii nyumba nisamehe Bwana, na hii nyumba narudisha. Unasikia? Unanielewa Bwana Kadebuye? Hivyo ndivyo tunavyoomba msamaha wa dhambi.
Amina.
Hii misamaha ya kusema Mungu naomba unisamehe bila kutaja dhambi, huo ni uongo, na ndio maana Mungu huwa hafanyi nini? Haziondoi dhambi. Sasa vitabu vya rekodi vya mbinguni vinabaki hivyo, na ndio maana na Wakristo wa shilingi 2 na Wakristo ambao wamesamehewa na nyuso zao zinaonyesha nini? Furaha. Kujaribu huko ni kwa faida yetu, sio kwa Mungu. Ni kuleta kasoro zilizofichika kwenye fahamu zetu ili tuweze kumruhusu atusafishe nazo. Naomba nisomee Zaburi 26 mstari wa 2.
Naam, Zaburi 26 mstari wa 2 anasema, E Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu.
Ehe, yani sawa, usitaje dhambi zako zote, si ndio? Nisomee na Zaburi 139 mstari wa 23 na 24.
Anasema, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Maombolezo 3:40.
Anasema, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena.
Ehe, Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Isipokuwa mmekataliwa.
Ingawa mistari inaweza kuonekana kuwa inazungumza juu ya yeye kujifunza kwetu, kwa hakika ni yeye anafanya kazi ili kutuleta kwenye ufahamu wa kweli juu yetu wenyewe. Hiyo ni, mnasikia? Sehemu muhimu ya kutakasa patakatifu ili papate kutakaswa kabisa.
Amina.
Umesikia jamani? Kutubu dhambi sio eti Mungu nisamee kwa dhambi nilizozitenda, eti anazijua moyoni. Zitaje. Niliiba maembe 6 saa 5 za asubuhi, si ndio? Si ndio maana yake? Sehemu ya 21, faida za kutakasa. Mlishapata faida za kutakasa? Ukiomba dhambi na ukanoweka kwamba imesamehewa, sikio unajisikiaje Bwana Kadebuye?
Unajisikia amani sana na unaishi vizuri.
Ehe.
Tunakaribia mwisho wa somo letu la kutakaswa kwa patakatifu, na nilifikiri itakuwa vyema kuangalia faida za mchakato huu kwetu na kwa wengine.
Mm.
Kuona manufaa kutatuhimiza tuchukue mchakato huu kwa uzito. Kisha kutakuwa na sehemu moja zaidi ya kuvutia sana.
Mm.
Kwa sasa hebu tuangalie faida za kutakasa patakatifu. Ni kwa ajili yetu, si ndio?
Mm.
Na pia kwa wale wanaotuzunguka, na tena kwa ulimwengu na kwa ajili yangu mwenyewe, si ndio?
Amina. Mm.
Tuanze na faida za kutakaswa kwetu.
Kwa ajili ya Mungu.
Kwanza ni nini kuhusu utakaso wa mchakato wa patakatifu ambao utatunufaisha? Je, nini kinatokea katika patakatifu pa mioyo akili zetu? Yaani tabia ya kutenda dhambi inapungua na hatimaye kudhibitiwa kabisa. Unasikia?
Mm.
Yaani tabia ya kutenda dhambi kadri unavyomjua Mungu na kuomba msamaha inafanya nini?
Inapungua.
Inapungua na baadaye inadhibitiwa.
Mm.
Unaweza ukashangaa kwa siku moja jioni unataka kutubu dhambi, unaangalia hujamkosea mtu yoyote, hujamtukana.
Kabisa.
Ile bwana, ulishaenda pale stendi?
Mm.
Au ulishaenda pale ziwani?
Sawa, ndio.
Niambie lugha yao.
Ah, ni ya kiziwani ziwani tu au stendi stendi.
Hebu taje kwa mfano.
Kwa mfano stendi. Ah, zipo tu oya.
Anaweza wewe oya, boya nini?
Mm.
Anasema boya nenda kalete sijui nini. Sasa ile viruga ni vya stendi stendi, sawa?
Mm. Naam.
Vile viruga vya stendi stendi vinafanya nini?
Ninakoma.
Vinakoma.
Amina.
Anaweza kusema we mpumbavu, nenda kaniletee kiti. Hiyo ni lugha kweli wa kusema we mpumbavu?
Mm. Hapana.
We mshenzi mshenzi tu.
Mm.
Hiyo ni lugha kweli? Kwa hiyo kadiri unavyomtazama Yesu siku kwa siku, unajisalimisha, hiyo tabia inafanya nini?
Inakoma.
Inapungua, inapungua mpaka mwisho inakoma.
Inakoma. Amina.
Tabia ya kutenda dhambi inapungua na hatimaye kudhibitiwa kabisa. Upande wa pili ni kwamba sheria ya Mungu na shauku ya kuitunza imeandikwa hapo na itatunzwa. Zaburi 37:31, naomba nisomee.
Anasema sheria ya Mungu wako imo moyoni.
Ya Mungu wake.
Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake. Hakuna hatua yake itakayoteleza.
Ehe.
Mm.
Nisomee na Zaburi 40 mstari wa 8.
Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Nisomee na Zaburi 119 mstari wa 34.
Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako. Naam, nitalishika kwa moyo wangu wote.
Ehe. Ni faida gani mahususi kwetu zinazotokana na hilo? Umehisi au kufikiria nini ambacho kinaweza kuhisiwa wakati mchakato unaendelea? Hapa kuna baadhi ya uwezekano. Namba 1, nisomee hapo.
Namba 1 ni ushirika wa karibu zaidi na Mungu.
Namba 2,
Hakuna hatia.
namba 3,
Kujithamini zaidi, kujiamini zaidi, amani ya akili, yaani usingizi bora.
namba 4, namba 5. Na shukrani, si ndio?
Amina.
Namba 6, namba 7, namba 8.
Tumaini, hisia ya kusudi, hakuna hofu.
Ehe, mnasikia jamani?
Mm.
Tunatambua kwamba utakaso ni mchakato unaoendelea na hivyo manufaa yanapaswa kuongezeka kwa muda. Hebu tuangalie kwa ufupi kila moja ya haya.
Mm.
Ushirika wa karibu zaidi na Mungu, sawa?
Naam.
Nisomee Matendo 5:32.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamwitao.
Pamoja wa mtiio.
Oh, wamtiio
Yaani wewe unapotakaswa na Roho Mtakatifu unatembea.
naye.
Kwa hiyo tunapokuwa watiifu tunakuwa na hisia ya uwepo wa Baba na mwanawe, sio kimwili bali kwa Roho wao aliye kila mahali.
Amina. Mm. Maha. Amina.
Nisomee Yohana wa kwanza 1:3.
Anasema hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Ehe. Ushirika huo na kufahamiana kunaongoza kwenye uaminifu na mwelekeo wake wa kudumu. Sawa?
Mm.
Nisomee Mithali 3:5 hadi 6.
Anasema Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Ehe. Hakuna hatia, si ndio?
Naam.
Kisha omba msamaha, unatakaswa, patakatifu panatakaswa, hakuna nini?
Hatia.
Hatia. Kweli uliiba milioni 30 lakini unatembea kifua mbele kwa sababu huna nini? Si umeweka mambo yote wazi. Si kama mnanielewa? Kufahamu msamaha wa Mungu unaotolewa kwa hiari, unaopatikana kila wakati, usio na masharti, kutokuhukumiwa kwake na hamu ya pekee ya kuponya na kurejesha kunaweza kuondoa hisia za hatia na kutujaza na shukurani. Wakati tukiteleza, tunaweza kufarijika katika hili. Naomba nisomee Yohana wa kwanza 2:1.
Yohana wa kwanza 2:1 anasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Matumizi mengine yote manne ya neno asilia la mwombezi au wakili yanatafsiriwa kama mfariji. Yesu msaidizi anataka kutufariji tunapotenda dhambi, sio kwa udhuru wa dhambi zetu, bali kuponya, kurejesha na kututia nguvu.
Amina.
Kwa mfano, siku hiyo umefanya nini? Umefanya dhambi, si ndio? Umedanganya watu, si ndio? Au umepigana, si ndio?
Naam.
Unategemea ukutane na Mungu wa namna gani kulingana na tulivyojijengea katika jamii zetu?
Mungu mkali.
Mungu mkali, hata gari itanigonga au ukigongwa na baisikeli hapo unasema Mungu ni kwa sababu nitenda dhambi. Lakini Mungu sio katili kiasi hicho. Unapotenda dhambi ndipo rehema yake inashuka na kukwambia mwanangu njoo. Pamoja na kwamba ni hivi na hivi, njoo. Kujithamini zaidi, sawa? Hata kama sisi ni wadhambi na tunaweza mara nyingi kushindwa, tunaweza kujua kwamba Mungu wa ulimwengu wote mzima anatukubali na anatupenda licha ya makosa yetu. Sisi ni wa thamani kubwa kwake, vinginevyo hangeenda mbali sana kutuokoa. Nisomee Luka 12 mstari wa 7. Bana, nisomee Luka 12 mstari wa 7.
Anasema, lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote.
Nywele za vichwa zote zimefanya. Wewe bwana, unajua nywele ziko ngapi?
Hapana. Sijui. Anasema msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Ehe, yaani hao ndege wanaokimbia kimbia huko, anasema si mna mashomoro, anasema ni bora zaidi, yani ninyi ni bora zaidi.
Ndege vidogo dogo.
Sasa yani unapotenda dhambi, yani ni sawa na baba anasema mwanangu huyu sasa nitafanyaje ili kumrudisha? Kujithamini huko kusipeleke kwenye kiburi, bali kutupa tu uhakika kwamba tunaye mtu ambaye ana mgongo wetu. Kujiamini huko zaidi kuna ujasiri mkubwa unaotokana na kufanya jambo sahihi na kujua kuwa wewe ni sawa na au uko unaenda sawa na Mungu. Sio kujiamini sana, bali kujiamini ndani yake. Unajiamini ndani ya nani? Ya Yesu. Hilo linatokana zaidi, unasikia? Hilo linatokana zaidi na uzoefu. Kwa hivyo kadri tunavyoweza kuanza kufanya maendeleo makubwa katika mchakato wa utakaso, haraka uhusiano unaweza kukua na haraka tunaweza kujenga hali hiyo ya kujiamini. Amani ya akili, si ndio? Peace of mind. Yani watu wengi hupambana na kile ambacho mara nyingi huitwa akili ya tumbili au akili isiyotulia au kukosa pumziko, iliyochanganyikiwa, isiyo na maamuzi na isiyoweza kudhibitiwa. Bwana, ulishaona mtu mwovu anatuliaga?
Hapana.
Kama ameua mtu anatulia?
Hapana.
Hiyo inaweza kutokana na kutokuwa na uhakika, hatia na majuto kutoka kwenye siku za nyuma na hofu ya siku zijazo. Kujua kwamba uko sawa mbele za Mungu wa ulimwengu wote mzima kunaweza kuchangia sana amani ya kweli ya akili.
Amina.
Na hiyo inaweza kusababisha hisia ya shukrani na manufaa ya Kimwili kama vile usingizi bora na afya bora kwa ujumla.
Amina.
Unakuwa na tumaini, si ndio? Wakati mtu anapojua na kukubali ukweli kuhusu jinsi Mungu alivyo kweli, inatoa tumaini kubwa kwamba wakati ujao utakuwa bora zaidi. Nisomee Warumi 8:24 na Wakolosai 1:27.
Rumi 8:24 anasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini Naam.
Taraja ni tegemeo, si ndio?
Lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile kionekanacho?
Akionacho. Kwa Wakolosai 1:27.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Haya, ukishasamehewa kuna hisia ya kusudi, sawa? Unakuwa na kusudi kwamba naenda hivi, natoka hapa, naenda hapa.
Amina.
Kuthamini ukweli wa tabia ya Mungu huchochea ndani ya mtu tamaa ya kuishiriki na wengine. Na nasikia jamani? Na akijua tofauti ukijua tofauti unaweza, akijua tofauti inaweza kuleta hisia ya uharaka kushiriki katika kazi hii kubwa. Yaani ukisha kuwa na taraja na tumaini, unakuwa na hamu ya kushiriki nini? Kazi yake. Naomba nisomee Mathayo 5:16.
Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana, Mkristo kama Mkristo ana vimada watano, huo ushuhuda vipi?
Huo ni mchafu sana mbele za Mungu.
Kama Mkristo ni mwizi,
Ni uchafu, jina la Mungu linatukanwa.
Nuru tunayoitoa ni kumwangaza, kuelekeza wengine kwenye tabia yake ya ajabu ili wengine waweze kuvutiwa. Hakuna hofu ukisha mfanya nini? Ukishasamehewa, ukishatakaswa. Yaani afya zetu zinahusiana na mazingira yetu. Sawa? Hapa kuna jambo la kuvutia. Kila seli katika mwili wetu ina mazingira inamoishi. Kuna mazingira ya haraka karibu nayo, nafasi ya seli na mazingira makubwa tunayotembea. Kila seli, mnasikia jamani? Kila seli huathiriwa na yote mawili. Seli katika mwili wako haziwezi kutambua mazingira ya nje moja kwa moja, kama vile mtu aliye ndani ya chumba cha ndani kwenye meli hawezi kuona hali ya hewa, lakini hupata taarifa kupitia chanzo kisicho cha moja kwa moja ambacho ni mifumo yako ya neva na homoni. Bwana, si una mwili hapa? Si una damu?
Naam.
Je, unajua kwamba zinatembea huko ndani?
Hapana.
Hapana, zinatembea bwana.
Lakini nikiwa hapa siwezi kuhisi.
Lakini huwezi kuziona, sawa?
Yes.
Lakini taarifa inakuja. Bwana, ukiwa kwenye nini? Kwenye meli ndani, si ndio? Wache hivi vimeli vya hapa nchi za Kiafrika vya kimaskini, sawa?
Sawa.
Kuna meli kwa mfano huko Ulaya unakuta na ghorofa 10, 15. Inaweza kuingiza magari 600. Unanielewa?
Sawa.
Sasa yani unapoingia kwenye chumba chako kina kitanda, kina godoro, kina kila kitu. Unalala. Huwezi kujua kwamba meli inafanya nini? Kwamba uko ziwani, uko baharini au uko wapi? Uko nchi kavu. Yaani kumetulia kabisa. Mpaka utakapotoka nje ndio utaona, aha, kumbe hii ni meli iko inasafiri. Kwa hiyo hata sisi viungo vyetu vinafanya kazi kwa jinsi hiyo hiyo. Kwa mfano, ikiwa akili ya ufahamu inatambua hatari, amygdala, yani kituo cha kengele cha ubongo, huwaka moto na akili ya chini ya fahamu huchukua nafasi ili kuashiria mabadiliko ya kimwili kupitia adrenalini na kemikali zingine za mkazo ambazo hutolewa zinazoathiri seli mahali pengine kwenye miili yetu. Jambo ni kwamba ubongo wetu hutafsiri mazingira kwenye mwili wetu wote. Hatari inaweza kuwa ya kimwili au ya kihisia. Nasikia jamani?
Naam.
Kwani inaweza kusababisha athari sawa na ambayo tunaita mkazo unaosababisha kiwango fulani cha hofu. Wakati akili au mahali patakatifu tunapoona kwamba yote si sawa, kwa sababu tuna masuala ya msingi ya hatia Yaani aibu na kadhalika. Kuna kiwango cha msongo wa mawazo ambacho huathiri kila seli katika mwili wetu. Hiyo inaweza kuathiri viwango vya kuvimba, uyeyushaji chakula, usingizi, mvutano wa misuli na mambo mengine yanayoweza kupunguza kazi yetu na kufupisha maisha yetu. Hatimaye hilo linaweza kuathiri uwezo wetu wa kuelewa kweli za kiroho na kutishia wokovu wetu. Hofu ya Mungu inaweza kueleweka kama kumcha Mungu au hofu kama vile kuogopa. Tazama ufafanuzi wa kina wa faharasa ya hofu au nini, kamusi ya nini ya hofu. Nasikia jamani? Faida za kutakasa kwa walio karibu nasi, baraka za wengine. Sawa, unapotakasika wenzako wanapata faida gani bwana? Hebu naomba nieleze.
Unapotakasika
Au unapoacha dhambi,
faida wanazopata majirani zako.
Majirani zako.
Kwanza utawasalimia vizuri, utawasaidia kimwili na kiroho, na pia maugomvi ugomvi hata kuwaibia nini.
Yani uso wako unameremeta bwana. Ile Dangote ulikuwa unamuona yule aliyeuawa sijui lini hapo,
Hapana. Hapana, hapana.
yule aliyekuwa anasema wanaume wote wa kule Arusha sijui walikuwa yani wanaenda kulala saa ngapi? Saa 1 walishafika, maana anaua watu.
Okay.
Ukimwangalia uso unajua hili ni jangili. Sawa?
Sawa, sawa.
Ndio maana mimi wanaambia kwamba nikisha kutana na Mkristo, nikishaongea naye kauli mbili tatu, najua huyu hapa ni Mkristo. Huyu hapa naweka maswali. Haya, naomba unisomee Mwanzo 39 mstari wa 2 hadi wa 5.
Naam, anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Unaona hapo? Unaona hapo jamani? Yaani Bwana akiwa amekaa ndani yako, yani kazi zote unazozifanya zina muhuri wa nani?
Wa Mungu. Kumbe hata waovu nao wanabarikiwa kupitia wewe.
Yaani mimi nawaambia hata nchi ya Tanzania ukiona rais anatesa kwa zamu, ni watakatifu waliopo. Hao watakatifu wakishaondolewa Tanzania haina faida yoyote.
Amina.
Yaani ukimweka mcha Mungu akakaa na wewe, hata biashara zinazoendeshwa, maana ni haki bini haki.
Amina.
Haya, nisomee na Mwanzo 12 mstari wa 2.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nisomee na Tito 2:14.
Kristo ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha, anasema na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Na kujisafishia Nisomee na Mathayo 5:13 au kasehemu tu.
Sehemu ya msingi, ninyi ni chumvi ya dunia.
Kama chumvi tunatakiwa kukoleza watu angalau wajue kwamba na chakula kizuri.
Naam.
Ulinzi wa wengine, sawa? Tunapokuwa tumetakaswa kuna na ulinzi wa nini?
Wa watu wengine.
Mtu yeyote na kila mtu yuko hatarini kutokana na mashambulizi ya shetani. Naomba nisomee Petro wa kwanza 5:8.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ulinzi unapatikana kutokana na mashambulizi hayo kama inavyopendekezwa na aya hizi. Naomba nisomee Ayubu 1:10.
Anasema wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, kwa ukigo pande zote, Pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
Ukigo.
Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Haya, nisomee na Isaya 5:5.
Haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa.
Kwa hiyo ukiwa umetakaswa unakuwa na nini? Kuna uzio, hiyo ukigo unakuzunguka.
Na uzio.
Ukishatenda dhambi, Mungu anaondoa nini? Ulinzi wake. Inaweza kuoneshwa kama hivi: wakati watu wanakataa ulinzi wa Mungu moja kwa moja au kupitia kutotii kwa sheria ya Mungu, ulinzi huo unaondolewa kwa heshima ya uchaguzi wa hiari wa mwanadamu. Mungu hatumii nguvu hata kutushinikiza tukubali ulinzi wake. Yeye ni muungwana kabisa na hatajilazimisha mahali ambapo uwepo wake hautakiwi. Nisomee Ayubu 22 mstari wa 17.
Anasema, waliomwambia Mungu, tuondokee, tena huyo Mwenyezi aweze kutufanyia nini?
Aweza kutufanyia nini?
Aweza kutufanyia nini?
Anasema Mungu kaa huko huko. Nilikuwa nasoma chuo cha ualimu siku moja, alikuwepo mwanafunzi mwenzangu akasema, Mungu atafute chakula huko huko na malaika ale zake, na mimi nikishinda kutafuta chakula niache hapa nife, tusifuatane fuatane. Hiyo ni kauli nzuri.
Hapana.
Anasema kwamba angalia, tunajifanyia wenyewe. Mungu haondoe ulinzi huo kwa hiari. Nisome Petro wa pili 3:9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali kuvumilia kwenu.
Huvumilia kwenu.
Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Wakati uzio unapoondolewa, watu wako katika hatari ya kushambuliwa. Wakati uzio unapoondolewa, sawa, watu wako katika hatari ya kushambuliwa na shetani, si ndio?
Naam.
Kwa mfano, kama hakuna ulinzi, Mungu akitoka, nini kinatokea? Ajali, mafuriko, nini na nini, mji mzima kwa sababu ya dhambi za watu huko unaweza kupoteza ulinzi wao na kushambuliwa. Kwa mfano, nisomee Mwanzo 18 mstari wa 20.
Naam. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Kwa hiyo Mungu anafanyaje?
Anafagilia mbali.
Ehe, anaondoa ulinzi wake. Ukingo wa ulinzi basi hupotea, lakini kwa ajili ya watu wachache wenye haki unaweza kudumishwa au kurejeshwa.
Amina.
Naomba nisomee Ezekiel 22 mstari wa 30.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Angalia hali katika kisa cha Sodoma ambako hapakuwa na watu waadilifu wa kutosha kuzuia uharibifu uliokuwa unakaribia. Nisomee Mwanzo 18 mstari wa 32.
Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Unaona, Mungu alikuwa yani, angekuta hata wangapi, angeusamehe Sodoma na Gomora.
10 tu. Amina.
Inafikia hatua mji unakuwa na waovu wakubwa sana, si ndio? Kuna miji mingine unakuta ni miji ya hatari, si ndio? Mji wa Sodoma usingeangamizwa kama kungekuwa na waadilifu wachache, watu waliopatikana hapo. Kumtumaini Bwana kunaweza kuleta ulinzi wake. Naomba nisomee Zaburi 91 mstari wa 9 hadi wa 12.
Anasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, Umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Haya, kuongoka kwa wengine, eti kwa wengine, unajua ukisha kuangalia maisha yako, wengine wanatamani dini yako, si ndio?
Amina.
Kwa mfano ile ndoa uliyofunga ya shilingi 2, si ndio? Wengine akasema nataka tuwe wana matengenezo, tukishafunga ndoa turudi huko, kwa maana ndoa ya bei poa, eh? Kuna mwanamke asema nashinda naishi na mwanamke mume wangu kinyemera nyemera, si ningekuja huku nikafunga ndoa tu angalau, maana gharama ndogo, lakini ndoa imefanya nini?
Imefunga.
Kuongoka kwa wengine, sawa? Yaani kutakasa patakatifu au moyo wetu kunaweza hata kuchangia katika uongofu wa wengine. Nisomee Zaburi ya 51 mstari wa 10 hadi wa 13.
Ee Mungu, anasema uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Bila shaka kuwa na roho ifaayo na shangwe ya wokovu mioyoni mwetu kutatuchochea tuwaambie wengine habari hiyo njema. Umesikia jamani?
Amina.
Tunakuja kwenye faida za utakaso kwa ulimwengu na ulimwengu unaotuzunguka. Je, nikwambia Tanzania wanakula mibaraka ya nini? Ya watakatifu. Nadhani lile bunge lina kazi.
Amina.
Bunge limejawa na waovu waovu. Ndio hao kama wengine kina nani? Huyu mbunge sio wa Babati. Eh? Anaenda kufanya nini? Kufanya nadhani mmeona mitandao kilicho trendi jana, si ndio? Kwamba eti anaamua yani kuna mara ushirikina. Sasa hawa wote wana faida gani hata kama wana mahoteli makubwa? Ni watakatifu wachache waliopo ndio wanafanya nao wasifanye nini? Wasiangamizwe. Kwa hiyo faida za utakaso kwa ulimwengu. Tunajua kutokana na maandiko kwamba theluthi moja ya malaika waliungana na Shetani, Ufunuo 12 mstari wa 4 na 7 hadi 9, katika uasi wake dhidi ya Mungu. Bila shaka kulikuwa na maswali mengi hata katika akili za malaika watiifu walipokuwa wakizungumzia masuala hayo. Ingawa pande zote zilichukuliwa, kuna uwezekano maswali yalibaki. Katika mstari huu angalia kwamba neno watu limetolewa, haliko katika asili. Nisomee Yohana 12 mstari wa 32.
Anasema, na mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Kwa nini akasema kwa nini asitumie watu?
Nitawavuta wote kwangu.
Wote wapi? Watu au malaika? Bwana, ulishajiuliza uliposoma hapo?
Hapana, naona kama ni watu hivi. Au na mimi nikiinuliwa juu ya nchi.
Bana, bana, hebu ngoja kwanza. Kuna tusome hapa King James, sawa? Ili tufanye nini?
Tujue maana halisi.
Ulijua hilo? Ni Yohana ngapi? Yohana 12 Haya, wewe si unajua kusoma Kiingereza bana?
32.
Yohana ngapi?
12:32.
12 12 30 na hebu nisomee hapo bwana.
32. 2.
And I, anasemaje? And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me, si ndio? Nitawavuta hapa, anasema nitawavuta wote kwangu.
Kwangu.
Hapa anasema anatumia neno nini?
Neno.
Baada ya watu anatumia nini? Wanaume, si ndio? Nisikilize kwa makini. Matokeo ya msalaba yalikuwa kuwavuta viumbe wote wenye utashi kufahamu zaidi upendo wa Mungu kwa kujikana nafsi. Yaani hii kafara ya dunia hii ilisaidia hata sayari ambazo hazija asi.
Amina. Yes.
Historia nzima, yani hadithi yake ya pambano la dunia kati ya wema na ubaya, lilikuwa ni kuonesha kwa ulimwengu tabia ya Wale waliohusika. Nasikia hapo jamani? Nisomee Wakorintho wa kwanza 4:9.
Anasema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu.
Ehe. Tamasha ni kutoka kwenye neno la Kigiriki theatroni. Tuliangalia ulinganifu mwingi kati ya patakatifu pa mfano duniani na ukumbi wa michezo katika sehemu ya tatu. Yaani tunaposema tumetolewa kuwa tamasha, tunaangaliwa, yaani sisi tuko kwenye nini? Kama ukumbi wa mchezo.
Naam.
Sehemu ya tamasha hilo bila shaka ni watumishi wa Mungu wanaoonesha matokeo ya kuwa na tabia yake katika mioyo au akili zao. Na kama wawakilishi wake, tabia zao zinaonesha tabia ya Mungu wanayemtumikia. Kuikubali kabisa njia ya Mwenyezi Mungu katika mioyo yao au hema zao takatifu kunawakilishwa na aya hii. Nisomee Ufunuo 7 mstari wa 3.
Akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Ehe. Yaani muhuri unawekwa kwa nini? Umekamilika, si ndio? Faida za kutakaswa kwa ajili ya Mungu. Mungu anapata faida gani, si ndio? Nisomee Warumi 3 mstari wa 4 na hasa hiyo sehemu ya mwisho.
Rumi 3 mstari wa 4 anasema, hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike
Ujulikane.
kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Ehe. Ukashinde uingiapo katika hukumu. King James inasema ukafanya nini? Ukahukumiwe. Kwa hiyo hata Mungu anafanya nini? Anahukumiwa. Inamaanisha nini kwa Mungu kuwa na patakatifu kama mahali salama? Je, Mungu yuko hatarini? Je, anaweza kuwa katika hatari ya kuumizwa? Je, ni nini juu yake ambacho kinaweza kuumizwa? Moja, sifa yake ambayo huwaumiza wengine wanapotenda kwa njia zisizo za kimungu. Mbili, hisia zake, anajisikia zaidi kwa ajili yetu na kuumia kwetu kuliko kwa walio wake. Nisomee Isaya 63 mstari wa 9.
Anasema katika mateso yao yote yeye aliteswa.
Ehe, unaona?
Na malaika, anasema na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Mungu kwa hiyo yuko kila mahali, yaani uwepo wake upo kila mahali.
Mahali. Amina. Mahali.
Ndio nasema nini? Omnipresence, si ndio?
Presence. Yes.
Mungu ni mwenye nguvu zote, au ana uwezo usio na kikomo.
Zote. Kikomo.
Tunasema nini? Omnipotent, si ndio?
Yes.
Mungu ni mjuzi wa yote, au anajua nini?
Yote.
Yote, omniscient, sawa?
Shint.
Ni mwenye shauku, si ndio? Anaweza kupata hisia zote mara moja, anapata hisia na kuzihisi kwa nguvu, yaani kile ulicho wewe anakipata kila sehemu.
Naam.
Naomba unisomee hilo fungu hapo,
Naam.
inatoka katika Mathayo 26 mstari wa 39.
Anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Nisomee na Isaya 53 mstari wa 10 hadi wa 11.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, utaishi, anasema ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana.
Nafsi yake, ehe, ataishi, ehe.
Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Asante. Ni katika maana gani ilimpendeza Bwana kumchubua? Kilichompendeza Baba si kwamba mwanawe alikuwa akiumia, bali ni matokeo ya mateso, yaani kwamba wengi wangeokolewa.
Mateso. Naam.
Vivyo hivyo mwana hata katika mateso yake ya kutisha alihisi furaha kwamba ungeokolewa.
Amina.
Lazima anakupenda sana sana. Nisomee Waebrania 12 mstari wa 2.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Kutaka kumnufaisha Mungu kunaweza kumaanisha kwamba hatimaye tuache kumwakilisha vibaya, tukimruhusu awe na njia yake ndani yetu kwa kuakisi njia yake ya kuwatendea watu, baada ya kuchukua mambo mikononi mwetu na kufanya mambo kwa njia yetu ya kawaida. Umesikia huko jamani? Tunahitaji kuwa na mawazo zaidi juu yake na mema yake kuliko yetu wenyewe.
Amina.
Ndiyo maana nakuja kuletea agano la milele ili ujifunze tabia nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Amina.
Kesho tutamalizia huu mfululizo wa masomo 10.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na tabu na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua, nasikia, umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wa ukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Unasikia jamani? Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Nasikia jamani?
Naam.
Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apolaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Bwana Kadebuye, unataka kuambia wanaosikiliza redio?
Naam, nahitaji kuwatajia wanaosikiliza redio namba ya CRDB ambayo ni ya CDRR, jina la akaunti hilo, namba yake ni 0 1 50 72 43 74 700. Lakini Vodacom ni 0758 438 735. Airtel ni 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Mungu na awabariki nyote mliokuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Karibuni tena wakati ujao.
Tupige magoti mpaka kesho tutakapokuja kumalizia mfululizo huu wa patakatifu na kutakaswa kwake. Tuombe. Mungu uliyoziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo.
La Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka